Eyo, eyo, everybody, this is Obaya Muchiri Nyaga out Sharo Films maze. Ayaya, watu wangu, tumerudi na ubaya. So juzi watu wangu jo tukaangukia kwenda pale studio za Y254. Pale kwa comments. Ayaya, kuna raia zilichoma. Mara raia inasema oh, sijui ni bonge sijui Kikambodia. Raia ingine inasema sijui ati kizungu sio ya mdomo yangu. Watu wangu, I can do it, man. I can do it if I decide. So today, guys, I've decided to do my show in English, maze. I hope you got it. You got it. Lakini kama kawa kama K, shida ni ati hii show kuna raia zingine watch mazee na hazijui kizungu jo. So itabidi nichanganye ama iko nini? So watu wangu jo, welcome to my Lakini Sini Life. Leo nataka kuwaletea Lakini Sini Life. Ama aje watu wangu? So jo, leo jo, aya ya, leo nayo ni kunoma. So juzi nimekaa pale base na arifu yangu anaitwa Musa. Musa jo akanichapia story ilimhapenia mazee, nikaona ingekuwa fiti nikamnishia na mandugu za hapa. Ndio pia nyinyi mlanka kitu, au sio watu wangu? So Musa jo ameniita pale idhaa ya saa 1 jioni nikielekea mtaani, yani nikienda kejani. Kaniambia jo, Muchiri Nyaga jo, kuna kitu nataka kushare na wewe. Nikaenda kama kawa kama K, ndugu za kikuita jo, lazima lazima ujifikishe. So Musa jo amekam. Musa jo, unajua yeye ndio uwakilisha mbogi yetu. So kila time jo tukiuka na kauradi mazee, tunajuaga Musa ndo the first person kutekeleza majukumu. So Musa, kuna dem fulani jo alikuwa anamkatia. Dem mwenyewe jo sitasema jina juu najua pengine ni fan wa Sharo Films, lakini si pengine anawatchigi Sharo Films. Kama uwatch Sharo Films utaambia nini watu? Utaambia nini watu? So Musa amekam jo, dem wameanza kubonga na Musa. Musa kama kawa kama K, ye usema jo mechi zake lazima acheze away. Musa sio ule msee wa kuweka sifa home ground z. Musa anataka kuweka sifa away. So Musa amebonga na demu yake jo, wakasikizana, akaingia supa kama kawa jo. Unajua mwanaume ni ka shopping jo, hii mkono ya right jo lazima ikuwe imebeba. Huwezi enda kwa dem mazee ati umesimama ati haujabeba kitu. So Musa ameingia pale jo, amepiga ka shopping, alafu jo amedropping na dem. Alafu Musa unajua anakuwaga na gari, so ni mali inawekwa nyuma, dem ako hapa left mazee. Akafika kejani. So all along dem anaambiaga Musa jo ye anaga lion. So pale kwake you can call me anytime, you can visit anytime. Na si ni ukweli? Si unaona wameenda na Musa hata bila hata taswishi. So amefika pale kejani kama kawa jo, unajua Musa ni raia jo chocha. Amefika pale kwanza amewekewa ka wine, ni kudropping ka wine jo, akichapa story jo, lakini in his mind anajua referee, refa piga piga filimbi refa, tuanze mechi. So mida ya saa 6 ndiyo hii game kubwa iliyokuwa inangojewa na mandugu huku nje. Game yenyewe tutaiita ya UEFA Champions League. Pale ni Liverpool wakimenyana na Real Madrid mazee. So saa 6 mazee imefika, ndo hivyo, wajichake kwa grao wacheze jo, waone nani atakuwa winner. So Musa jo kama kawa kama K alikuwa amebebana na the tools of work. Mwanaume ni tools of work, mtu wangu. So Musa jo ameingia kwa grao jo, performance kama kawa jo, amepiga shughuli yani ma possession mtu wangu. Ayayayaya, pale ilikuwa yani ni Real Madrid haipei Liverpool nafasi. Musa anataka kuacha jina. Hii uwanja lazima itajua nilikuwa hapa. Musa amepiga shughuli, alafu mida ya kitu 5 hapo. Unajua hiyo ndio tunasemaga ile idhaa unaambiagwa good morning Kenya. Lazima jo uamke jo uangalie left right jo iko nini. So raia jo imeamka jo kufanya the final touches mida ya 5. Final touches zake jo zimemchukua hadi 6. Raia si ilicheza. Sasa si usikize mtu wangu, lakini si ni life iko hapa. 6 Kaknock kwa mlango. Musa hapo ndo alianza kukumbuka nikimuita pale jo, nikamwambia, "Bro, nyumba haulipagi, wachana nayo." Kaknock 6 maze, kama ni wewe umeenda kutembelea mrembo, umedoze, tunazitaga sleepover, alafu jo 6 6 6 mazee unasikia knock. Kama kawa utajua hapa siku zuri. So 6 mazee kumekuwa na knock, lakini before knock kitu in the course of the night kulikuwa na mraya zilikuwa kwa mabati. Musa akiuliza dem jo, dem anamwambia, "Ah, usijali, kuna mapaka zinakujaga kucheza game huku juu. Sana sana zikiona hapa kuna game pia zenyewe zinasema wacha hata sisi tucheze." So Musa jo akajipea moyo, alafu 6 ndo hiyo kaknock. So dem kama kawa akaenda akachungulia jo kwenda kuchungulia kwa diro, anapata ni ndume la miraba minne, lion mwenyewe mwenye kulipa nyumba amejifikisha. One mzae bed sitter. Bed sitter, wewe unajua ukiwa bed sitter, ukiwa kwa bed bado uko kitchen, ukiwa kitchen bado uko bafu, hai, ukiwa bafu bado uko sitting room. Musa alianza kupiga mahesabu. Hapo ndio unapataga umeanza kusweat, haujakula mayai, haujakula mayai boiro, umeanza kusweat. So ikabaki the only place Musa angejificha kama sio bafu, na ujue bafu ndio choo, itabaki amejificha chini ya kitanda. So Musa jo hapo ilikuwa ni kupiga mahesabu, calculation teketeke na yonayo mbio mbio, faster faster. Akona the only option, wacha ingie chini ya bed. Alafu saa hiyo raia imevaa boxer peke yake. So raia ikaingia kwa bed, chini ya bed mazee. Hapo ndo unajuanga kwa nini kuku inakunyanga kwa kitanda, mtu wangu. Mahali inalala ndo inakunya tu. Anyway, so lion mwenye kulipa nyumba jo akaingia kwa hao. Story alianza nazo. Hata hataki ati maromansi juu ati kuhagiwa na demu. "Babe, unajua usiku nilitumaga mamraia fulani huku na najua usiku ulikuwa unasikia wasee wakikanyaga mabati." Dem akamwambia, "By the way, nilisikia, nilikuwa nadhani ni zile mapaka zilikuwa zinacheza." Kamwambia, "Hapana, ni mimi nilikuwa nimetuma malion jo zikamzicheki nani ako huku, na ile signal alinipea, niko sure, niko 100% kuna raia iko huku." Wa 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 wa. Saa hiyo Musa amesikiliza jo, kwanza akisikia hivyo akikumbuka jo kulikuwa na mabati na kanyagwa, alafu akikumbuka jo ako kwa nyumba halipagi, kitu yenye kubwa amefanya ni kuwakilisha mbogi na kukamna ka shopping. So raia ikasema lazima nipige tero, niangalie kwanza bafu kama kuna msee. So akajichaka kwa bafu, akaangalia juu, hakuna msee. Nyuma ya mlango hakuna msee. So ilibaki wapi? Chini ya bed. Saa hiyo Musa amejikunja chini ya kitanda, na ukumbuke amevaa boxer peke yake, ka vest na boxer, na ni asubuhi baridi. So raia jo kabla ikamjo kuingia chini ya bed jo, mrembo jo akamshikia hapa kwa kola. Mrembo jo sasa hapa akaamua, hapa lazima niokolee hii raia. Ai, kwanza nikikumbuka zile mabao ilipiga. Lazima, ai, hapana, lazima niokolee huyu mzee. So dem akakamjo akashikia lion wake hapa. Akamwambia, "Babe, huwezi kuja asubuhi, hata hujaniambia ukikuja. Unakuja tu umeanza story, sijui kuna mtu huku, sijui umeenda bafu kuangalia babe, kwani si hata ai, alafu umekuja mkono tupu aje babe?" Sasa hiyo msee macho yake iko pale chini ya bed juu anajua vizuri place raia ingejificha ni bafu ama chini ya kitanda. So all in all, raia imeshikiwa hapa, akili yake ikakuwa brainwashed. Akiangalia on the left manzi anaona Mount Kenya, alafu akiangalia on the left manzi anaona Mount Kilimanjaro, alafu hapo katikati mandugus. So msee akakuwa ameanza kushift attention, attention imeanza kukam kwa mrembo mazee. Akacheza chini kwanza nini nini, mrembo akamtuliza.
Raia ikatulia, lakini bado in his mind anajua hapa kuna msee, ni vile tu natulizwa. So akakaa hapo juu, wameanza kubishana, raia inasema oh, sijui niko sure kuna msee, yani yeye hataki kuachilia hiyo story. Dem akakaa akaona sasa hapa, ayaya, hapa lazima niokolee Musa. Musa naye pale chini ya bed ashaweka simu ka silent. Musa akachomoa simu, ikabidi jo ametext best yake, wewe yani aje? Akamforwardia ile namba ya huyu mrembo, akamwambia pigia huyo dem, mwambie anaitwa Wera, kuna vile idhaa imeenda sana na haja report job. So ule msee naye alitextiwa jo akakuwa korada, si unajua mandugu jo ni kuokoleana. Msee akapigia dem simu, e, ni aje? Ah, nakupigia kutoka hapa job na boss anasema anakutaka saa hii saa hii ya kupiga mahesabu. Hiyo hapo ndio unasikiaga escape from Sobibor. So Musa akakuwa amecheza kaa yeye, lakini u raia hataki kutoka. Dem akamwambia cheki, itabidi nitoke niende job na siwezi kuacha kwa nyumba. Ai buda, kama ni wewe nyumba unalipanga, unaambiwaje atiwezi achwa aje? Si lazima ujiulize ma question mark. So msee dem akakam akachapia raia, akabonga naye, wakasikizana, alafu raia ikajipa tu, si unajua tu the only to a man's heart jo ni a woman. Alafu place shaitani hawezi fika, anatumanga demu tu wangu. So Musa jo ako pale chini ya bed, saa hiyo ashaanza kukufa ganzi. Kukufa ganzi jo ni kuganda. Ashaanza kuganda hii side alikuwa amedozi nayo, ashajijaza, akaambia dem, oya, mimi kama hamtoki, mi natoka hapa chini ya bed kama mbaya mbaya, vile kataenda kaende, niko tayari. So by good luck msee akakubali watoke juu huyo msee alikuwa na bike, so ikabaki msee apeleke dem wera ndo aende ajaze hizo mafomu ndio rai yangu jo iweze kuchomoka. Raia ikakubali. Kumbe Musa alikam akapak gari yake pale nje. So hii raia ikitoka inauliza mrembo, ai babe, na hii gari sijawahi iona hapa, ni ya nani? Kademu kanamwambia babe, siwari, kuna raia ilihamia hapa jana, inafanyanga kazi ya taxi, ndio mwenye hiyo gari. Ah, raia nikasikia, raia ikasema ah, ni vile nimeona naweza, nilikuwa nimemfungia na huenda maybe nimemzuia kwenda job, lakini kwani alikuwa anajua nika game kameplaniwa. So sidema kama naiji kutoa raia mtu wangu pale kijani, ilibaki sasa ni Musa kutoka chini ya bed kukam joku ina yani time duration ya amepewa ya time ajui itatake how long kabla warudi. Wacha Musa atoke chini ya bed. Musa anatoka chini ya bed mazi, anaangalia hao mzima. Ushaikuwa situation yenye unaangalia kila kitu, unaona kila kitu iko missing. Unatafuta trao iko hapo lakini hauioni. Kiatu iko hapo unatafuta hauioni. Shati iko hapo unatafuta huioni. So Musa ametafuta nguo zake zote hakuziona. Akaona hapa buda niki waste time. Ai, hapa nayo nitashikwa. So ikabaki Musa John kuingia kwa wardrobe ya dem, akachukua hizi maleggings za kudozi hizi. Ai, Musa jo, hiyo siku jo ulichoma picha. Musa jo amedunga hiyo kilegging jo maze, alafu hapa juu jo, si niliwaambia alikuwa amedunga ka vest, so akachomoka jo, kwani kiatu amepata dunga slippers za jirani hapo nje, kwani eko nini? So kufika nje kuna kibarua, ajui kama kuna msee amemcheki akitoka kwa dem. So hapa jo Musa ilikuwa lazima aingie karakta ya mimi ni mwenyeji wa hii ploti. Jamaa inafika hapo nje polepole tu, ana wasiwasi, akachukua tu slippers twa jirani. Ukumbuke amevaa hizi ma skin tight za kudozi hizi. Anazunguka hapo nje ya gari, anaangalia gari, anaenda taa ya mbele, anaona iko fiti, imekromu, anaangalia nyuma, anagonga gonga. Yani ilikuwa lazima aingie character. Yeye ni mwenyeji wa hiyo ploti, ndio kila msee atamuona, ataona enyewe huyu msee ni jirani. So Musa akachomoa simu, Wakati aliona jo kuna madha fulani hapo wakashop mazi alikuwa amempiga jicho, Musa akachomoa simu alafu akipitia hapo kwa huyo madha, "Hello bro, aya ya ya, umesikia vile kumeenda? Kwanza huyo mse amenipigia simu na pressure, imebidi kwanza nitoke, yani nimetoka vile tu nilikuwa nimedoze bana. Bro, I hope huyo mtoi, I hope jo ata survive mazi." Kumbe raia ni kuwa character, lazima kila mtu ajue yeye ni mwenyeji. So Musa amepiga usoro hapo, amezunguka, ameona pia ground yote ishaona yeye ni mwenyeji. Akachomoka kwa gate. Plot ilikuwa kana gate mbili, akaona akitumia gate A anaweza patana na mrembo jo na raia yake, so ikabidi atumie hii mlango ya nyuma. Kufika hapo nje jo, anapigia dem jo, anamwambia, "Hello, hello babe." Kwani sasa hiyo unaweza ita mtu babe wewe? Ai, sasa hiyo hata ati mrembo za nini? Oya. Ai, mimi nimejitoa. Hizo nguo zangu jo sijazipata. Wewe utabidi umecheza kaa wewe. Ujue vile nitazipata jo, juu hiyo raia ikizipata katanuka mbaya. So raia jo Musa akaweza kupata escape route. Mrembo naye akacheza kama yeye, ikabaki jo ameokolea Musa. Lakini watu wangu, kama kawa kama kei, najua jo game ilichezwa tena. Ai, kwani iko nini? So mazee, watu wangu, mazee, nyumba ulipagi brother, wachana nayo kabisa jo. Nyumba ambayo haulipi usikanyagishe hiyo miguu ati unaenda kulala. Unalala wapi? Anyway guys, thank you so much for subscribing to our channel. Thanks guys for sharing, commenting, liking. Love mmetuonyesha mazee. Big up. Asanteni watu wangu jo. Mwah!